Tuko katika kijiji cha Kazonzo katika maeneo ya Kaloleni, na tuko hapa kwa minajili ya kuendeleza miradi yetu ile ambayo imesimamiwa na maukhti wetu au masista wetu wa kutoka Oman. Na kijiji hichi ni kijiji cha 19 kuanzia tuanze msururu au tuanze silsila ya kusambaza maji haya katika kumi hili la ashru min Dhulhijja. Tuwaambia mama zetu ni kama tunawaambia mara kwa mara, au watazamaji wetu kwa jumla ni kama tunavyowaambia mara kwa mara ya kwamba hata tukisema maji haya tuyalete katika msikiti au madrasa, basi bado wanakijiji huwa ni lazima waje na wao wapate maji kama haya. Hii kuonesha ni namna gani kiu ilivyojaa katika maeneo kama haya.
Na yote hayo
Hao mnaoona ni baadhi ya mamama zetu ambao wamepata habari kuwa msikitini kumekuja maji. Kwa hivyo tuendeleeni kuungana pamoja ili tuweze kutoa kiu katika maeneo kama haya. Na suluhu tumetangulia kusema ni kwamba ni lazima kuchimbwe visima katika maeneo kama haya, na visima vya maeneo kama haya kama tulivyosema gharama yake ni kubwa, si chini ya milioni 1, lakini tukiungana mikono pamoja tutaweza gharama kama hiyo na kuweza kuvichimba visima kama hivyo. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ustadh wa msikiti huno. Tunatoa shukurani ya kwamba mmetusaidia na maji, na huwa tuna ukame wa maji wakati mwingine, na muendelee kutusaidia kwa sababu maeneo haya huwa maji ni uhaba sana. Na pia nasema ya kwamba msiwe ni wenye kutosheka na hivi pekee, bali pia kuna mengine ambayo kwamba yanahitajika yenye kufanywa. Kwa mfano, watu msikiti huu tunatumia madarasa ndani ya msikiti, hatuna madarasa. Kwa hivyo kuna mengine na mengine ambayo kwamba ni mengi. Kwa hayo nitasema shukran kwa yale ambayo kwamba maji tumepata, kwa sababu sahihi hatuna maji. Hata hiyo Idi ikifika tunashindwa kwa tutataadhia na nini. Kwa hivyo tunasema shukran, jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu atakubariki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.